Uchaguzi mkuu uliopita tulishuhudia kwamba Jubilee ilipenya sana kule, na katika maeneo bunge ya upande wa Kuria Mashariki na vile vile Magharibi, Jubilee jishikashika na ikaongoza kwa kura pale ukilinganisha na NASA, kura zaidi ya 40,000, NASA ikapata tu 26 hivi. Ni kipi kilisababisha haya? Manake tunajua kule awali mlikuwa nyinyi watu wa NASA, NASA, NASA. Sasa hivi Jubilee imepenya kule na kuweza kuipiga kipute NASA. Kulikoni, Jane?
Naweza sema Kuria pamekuwa ni mahali pa Jubilee kwa muda mrefu sasa, na ukweli ni kwamba tumekuwa na huyu Deputy President Honorable William Ruto mwenye amejaribu sana kupenya pale.
Kupenya Kuria.
Amekuwa akikutana na watu pale, kuna miradi ambayo ameanzisha. So unapokuwa pale mashinani ukiuliza, watakuambia sisi hapa tuko ni Jubilee. Kwa hivyo hata ODM ijipate nafasi iliyopata ya hizo kura 26, ukweli ni kwamba wale waliokuwa katika huo mlengo wa ODM walifanya kazi.
Kama wewe.
Ndio.
Mlijaribu sana.
Tulijaribu na hiyo ndio kura ambayo tungeweza kupata.
Umeonyesha wewe mwenyewe kutoridhishwa na jinsi mambo yanavyokwenda, siasa za ODM na NASA kwa ujumla. Hii inaweza kuwa na athari gani kule mashinani tukisonga mbele zaidi na siasa eneo la Kuria?
Jambo kama hili ambalo Wakuria waliweza kujua kweli kwamba tumepata nafasi hii na imechukuliwa, ukweli ni kwao wengi wao wamekasirika sana, kwa sababu wanasema hawaelewi ni jinsi gani ambapo tungeweza kufanya kazi ifike kiwango cha kupata nafasi, halafu nafasi hiyo itolewe tu kwa ile neno la kusema kwamba Wakuria hawako katika hichi chama.
Naam. Kwa hivyo kukasirika kwa wale wafuasi wa NASA kunaweza kuleta hali gani katika chama ama muungano wa NASA kwa ujumla ikilinganishwa na labda viti zaidi pale, kura zaidi pale katika chaguzi zijazo?
Kwa muda mrefu Wakuria wamelia wakisema kwamba tuko katika hiyo nafasi ya Migori County ambapo sisi ni wachache sana pale, tuko tu constituency mbili, na ilihali ndugu zetu Wajaluo wako na hizo constituency 5. So mara nyingi inapofika wakati wa uchaguzi inakuwa ni si rahisi mtu kutoka Kuria kuweza kupenya apate ile nafasi.
Naam.
Nakumbuka kama 2013 ilibidi watu wafanye negotiation democracy ndiposa tuweze kupata ile nafasi ya senator, ambapo wakati huu haikuwezekana na unaona tulikosa hivyo.
Naam, naam.
Na nakumbuka mwanzoni nilikuwa nimetaja lile jambo ambalo mmoja wetu kutoka Kuria alikuwa amepata nafasi ile ya uspika. Ikafika mahali tulijua kwamba alikuwa anaenda kuteuliwa katika ile nafasi. Lakini pia hiyo hiyo siasa ikaingia ile ya kuambiwa kwamba Wakuria hawako pamoja na baba hapo Migori County, na nafasi hiyo ikaweza kuchukuliwa hivyo hivyo. Sasa wakati ambapo umefika hapa, nimefanya lobbying vizuri, imefika mahali kweli nimepatiwa nafasi ambapo katika ile chama ya ANC ni mimi ndiye nilikuwa mshindi pale, na nafasi imeweza kuchukuliwa pale nyumbani. Wamechukulia ni kwamba nafasi ilichukuliwa kwa sababu mimi ni Mkuria, na jambo hilo, huo ndio mtazamo wa pale nyumbani.
Huo ndo mtazamo wao pale.
Nakumbuka kuna wale ambao wamejitokeza wakasema hata kama ni kotini tuende, na wako tayari kusimamia mpaka na malipo. Lakini tulipoangalia hiyo hali ya mvutano tukaona wakati ulikuwa umepita na maneno yamekuwa ni mengi, tukaweza kuacha. Lakini limekuwa ni jambo ambalo limeudhi watu, wameudhika.
Naam, tukimalizia Jane, wacha nikuulize swali la kizabizabina. Nafasi Jubilee bado zipo, manake sasa ndio serikali inaundwa. Hujaridhika wewe katika masuala ya ODM na NASA, ukapatiwa nafasi unavuka unaingia Jubilee.
Tuko na imani kwamba bado watu wanaongea. There is still what we are calling negotiation.
Naam.
Kwa hivyo we want to believe that there will be a way.
ambapo serikali itaweza kuaccommodate Wakenya wote, kwa sababu inapofika hapo sasa tunaongea juu ya Mkenya.
Naam. Juu ya Mkenya, si juu ya Jane Marwa.
Yes. So tunaomba kwamba itakapofika jinsi watakavyokuwa wameongea kuwe na ile representation.
Kwa hivyo unangoja mazungumzo ndo uamue utakwenda wapi.
Kwa sababu kile ninaamini ni kwamba hizo slots ni chache.
Naam.
Kwa hivyo itafika mahali ambapo viongozi wa pale juu Uhuru wataketi na Raila wakubaliane na nafasi ziweze kugawa kama Kenya na Mkenya tizamwe kama Mkenya.
Kama Kenya. Asante sana. Naam, wacha nikuage kwa mara ya pili alafu tuendelee na taarifa zetu. Ni Jane Marwa huyu mtazamaji ambaye ni naibu mwenyekiti wa chama cha ANC na ambaye ana kilio cha kukosa nafasi ya kuweza kuwakilisha Kenya kule EALA, Afrika Mashariki, bunge lile. Asante sana Jane kwa kufika na asante kwa hisia zako na vile vile kuchanganua.